Revera Mwami Amango siku alipoamua kuacha uongozi wa kanisa hili. Licha ya mwili wangu mdogo, lakini aliona mimi nitaweza kupambana kulisukuma gurudumu la Karmeli. Bwana Yesu asifiwe. Tukio moja kubwa ambayo itanitoka katika maisha yangu, sitaisahau katika maisha yangu. Siku ninajua kwamba iko siku nitaitwa Reverend Pastor. Mungu ameniita katika huduma ya kuimba, ndio nimeanza huduma ile ya kuimba tu. Miaka yangu yote ya ujana nimeimba sana. Nimefika kambini nimeimba urefu sana. Lakini neema ya Mungu imetokea ili na mie niangalie kundi la watu wa Mungu. Mzee wangu ambaye amesimama upande wangu ndio makamu wangu, pia ninamheshimu kama baba. Kama utakuwa umeingia ingia mara mingi hapa, utaona wakati mwingine ninajituma kwa sababu ninamheshimu kama baba. Si kwa sababu mimi ni kiongozi mkuu kwake alafu nimtembeze kama mtoto. Nimtume pale, nimtume. Wakati mwingine mimi nasimama nifanye. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ndugu yangu ambaye amesimama upande huu ndio katibu wangu, nampenda sana. Tuweko sharp kufanya. Ndio timu ambayo iliniachia baba yangu Revera Mwami Amango. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe wachungaji wa Karmeli wote wasimame. Chungaji toka Karmeli, chungaji toka Karmeli wasimame. Hawa watu wote ambao mnaona wanasimama, kama nikijilinganisha miaka ya kuzaliwa kwangu na ujuzi na utaalamu wa maisha na kipato, wananizidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mshukuru Mungu kwa sababu wote wako chini ya himaya yangu na tunaenda nao pamoja. Mungu awabariki. Yako maneno mengi ningelisema sana kwa ajili ya baba yangu, lakini muda tekana ningeliandaa hata hotuba ya karatasi 10. Lakini niseme machache tu ambayo Mungu amejalia niseme leo. Huyu baba yangu alikuwa mtu wa upekee. Kwa wale ambao wamepewa hotuba, maneno ambayo nilikuwa nasema bado hayajawa ndani ya hotuba. Muda wote ambapo amekaa kitandani kwenye maumivu ya magonjwa, alikuwa mwaminifu katika kutoa sehemu yake ya 10. Yuko kitandani, nikifika namwambia Nyasi, mchungaji ule, mpe sehemu ya 10. Tulifanya mikutano kama zilikuwa harambee, alikuwa anaagiza pesa za harambee ambazo tulikuwa tunafanya kanisani. Na wewe je, kama ukitanda utafanya vile? Si ni mfano wa kuigwa? Mfano wa kuigwa. Licha kwamba mwanadamu anaweza kuwa na mapungufu, lakini angalia pia na mazuri yake ambayo ameyafanya. Acha niingie katika hotuba, nisije nikampondea kiongozi wangu muda wa kumaliza ibada. Kwenye hotuba yangu ninaandika Liturgy 34 CADAF Station Karmeli, Kambini Nyarugusu, ni tarehe 7 leo mwezi wa kwanza 2026. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu, maisha yake ya kiroho ndio nitasema tu. Familia imeishasema, licha kwamba iligusia jambo fulani ambalo lilinihusu. Yote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Reverend Pastor Mwami Amango aliokoka mwaka wa 959, 58 samahani. 1958 alikuwa ameokoka. Mwaka wa 1964 akabatizwa katika maji mengi. Huduma na kazi kanisani. Katika mwaka wa 1970 alikuwa mkurugenzi wa vijana kwenye station Kaboke. Na wakati huo huo pia mwandishi alisahau maneno haya. Na wakati huo huo pia yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa ujana katika dhehebu la CADAF au katika kanisa la CADAF. Wakati ule bado tuko pamoja, tujaachana na Ambe, walikuwa wanaambatana na mtumishi marehemu Ikuku. Wao ndio walikuwa waanzilishi waundaji wa chama cha vijana Katika dhehebu la CADAF. Hizo ni kazi zake ambazo aliendelea kuzifanya angali mzima. Mwaka wa 1985 hadi mwaka wa 1994 alikuwa laika wa kominote ya CADAF, kominote nzima ya CADAF. Huyo alikuwa anahusika, alikuwa kama laika. Kwa maneno mengine, laika ni mtu ambaye anaingia sehemu yoyote bila mipaka. Kitokea jambo fulani, yeye alikuwa anaingia, hata katika ni ofisi ya representant alikuwa anaingia ili aojiane na representant nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya miaka hiyo ya kuwa laika, Mungu alimtuma pale Kiliba Ondese, wale ambao watu wa Uvira wanajua hili, kufanya kazi ya injili. Na hapo akafungua shapele kwenye kijiji cha Kitona inayoitwa Beroya. Yeye ndiye alianzisha kijiji pale Kiliba katika huduma yake ya kuwa laika. Hakuwa laika tu, ila Mungu pia alimfunulia, alimuongezea kipaji kingine cha kuwa nani? Mwinjilisti. Na wewe kama uko mwinjilisti, anza, tunataka tusikie umefungua vingapi huko. Pana kutusumbua na mabarua za kanisani. Utakuta mwinjilisti analomba nafasi kanisani. Naanza kukatala hapa kwangu. Kwa mwinjilisti kunilomba hapa, nakwambia uende kwa barabara kwa. Huduma hapa kambini. Ninasema huduma zake za kiroho. Mwaka wa 1996 aliingia hapa kambini akiwa mzee wa kijiji cha Mashapele yetu ya Bene kwenye station Jean, kipindi kile ilikuwa inaitwa Jean. Mwaka wa 2007 akabarikiwa kuwa mchungaji wa kile kijiji cha Bene. Mwaka wa 2013 alibarikiwa kuwa Reverend Pasteur asiyekuwa na kituo, Reverend Pasteur sans poste. Kati bado tuko na Reverend Sikasabwa Bombwe. Mwaka wa 2014 ndipo akapewa nafasi ya kuwa kiongozi wa CADAF Jean zamani zile, ambao ni Station Karmeli leo, chini ya utawala, chini ya uongozi wa Reverend Sikasabwa Bombwe. Mwaka wa 2014 hadi mwaka wa 2015, 2014-2015, akawa mwangalizi makamu wa umoja wa kanisa wakati wa mwangalizi Basomba Esombola. Walitumika na mzee Sombola yeye kama makamu. Mwaka huo huo pia wa 2014 ndipo alianzisha mradi wa jengo hili. Niseme kwamba huu mradi ulianzishwa na Reverend Sikasabwa ukafeli mazima kabisa. Ufeli mazima mazima, majue kujue ilikwenda wapi tu vingine, lakini wakati amepewa nafasi akapewa kofia akaanzisha mradi ambao umeuona, mradi mkubwa wa mita 36 kwa 17. Anastahili kupongezwa. Hebu shangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yes. Mwaka wa 2014 hadi 24 baba yangu akastaafu kwenye uongozi wa CADAF Jean pamoja na ule uongozi wa CADAF Kambi, basi sisi tunaitaka wilaya. Akawa amestaafu, na kile alisema kuwa umoja wa makanisa, ndio siku alitaja jina la Hippolyte, ndio siku alitaja jina la kiongozi wangu hapa ambaye amesimamia ibada leo. Elimu ya Biblia kama ilivyosema familia, mchungaji wangu alienda Nairobi kusoma chuo cha Biblia na baadaye alirudi, aliendelea kuingia kwenye vyuo vingine, akaingia PEFA, akaingia kama nilivyosema. Na baada ya kumaliza masomo ya Biblia Yeye pamoja na Koepeme leo Reverend Chop Ayub ambaye ni Koepeme anaangalia maisha ya kanisa ya Communauté ya Kadafi, walifungua chuo cha Biblia hapa Kadafi ambacho ilikuwa inaitwa IBK, Institut Biblique Kalembelembe de Nyarugusu. Zaidi ya ile pia alikuwa mwalimu kwenye chuo cha Biblia pale Pefa LTCC. Mungu abarikiwe sana. Ninataka niseme shukrani ambayo nimelazimishwa na community. Huyu kijana anayesimama hapa iko live na representative wangu. Bila iko nafuata mzunguko wote hapa. Representative wangu ameniomba kwamba nitokeze shukrani za upekee ambazo sijawahi kuona, kusikia. Baba yangu Reverend Mwami Amango alifanya kitu ambacho kilishangaza. Mwaka wa 1980 kulikuwa mkutano wa vijana shamba Lulimba. Kipindi kile bado yuko mkurugenzi wa vijana. Ninasema hizi ni shukrani kutoka community na nilazimu niseme hiki ili watu wajue matendo ambayo alikuwa anaifanyia community pia. Aliwekeza nadhiri. Ni wangapi wameweka nadhiri hapa? Hasa watu wa mamimba, kisha kwa mjamzito nadhiri zinaanza. Umeshagomboa? Aliweka nadhiri mwaka wa 1980, 1980 kwa Kongo. Akaweka nadhiri kwamba binti yake wa kwanza alimtoa sadaka kanisani.